Filamu hii ilitengenezwa miaka 50 iliyopita. Inaitwa Barry Lyndon. Inajumuisha kama filamu zenye ubora na upekee ambao haukuwahi undwa hapo kabla. Wakati filamu hii inatengenezwa, teknolojia ilikuwa na ukomo tofauti na sasa, kwenye zama hizi za akili unde ambayo imechukua nafasi mpaka kwenye sanaa ya filamu. Stanley Kubrick aliongeza maarifa kwa kuvuka mipaka kwenye sanaa ya cinematography na kuleta matokeo mujarabu katika kiwango cha maono kuntu. Kubrick alitumia lenzi zilizoboreshwa kwa ajili ya matumizi ya NASA na kuamua kutumia kwenye filamu yake kwa kutumia mwanga wa asili na mwanga wa mshumaa kukamilisha filamu hii. Hata baada ya miongo mitano, filamu hii inaonekana ya kipekee na ya kustaajabisha na matukio ya picha yaliyojaliwa utajiri wa maono tele. Barry Lyndon imethibitishwa kuwa ni filamu bora kwenye usanifu wa picha na sanaa ya cinematography kwa ujumla. Imekuwa ni kifuniko cha pekee ambacho kimeleta mantiki. Kilichofasiriwa kwenye filamu hii ya Barry Lyndon sio upekee tu, bali wakati filamu inatengenezwa, teknolojia ilikuwa na ukomo na maono yameundwa nyuma ya kamera kwa mbeba maono aliyetengeneza filamu ambayo imedumu sawasawa na wakati ujao. Picha haitakuwa na maana isiponasa hisia. Ili kazi ya sanaa iratibiwe na ipewe ithibati kwa maono ya ubora, msanii anapaswa kunasa hisia, ndizo zinazoleta mantiki ya ubora wa picha, iwe mjongeo au mnato. Shikilia nyakati wakati timilifu, kabla haijawa kumbukumbu isiyosahaulika. Wakati uliopita, tengeneza picha zitakazodumu sawa sawa na muda.